Pressure. Pressure. Hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you're new here, yani mama yao the best chief chief. Wacha nikuambie kama uta subscribe sijui uko wapi, kwa sababu leo wacha niamke kwanza nirukeruke juu. Leo nikwambie kwa mama yao YouTube channel, kimbia huko, yani sijui uko wapi. So guys, guess what? Guess what? Leo alichange maisha yangu. Mtu mwenye alichange maisha yangu, mnataka kumuona eh? Mtu mwenye alikuwa kwa maisha yangu akasema, Irene, amuka, amuka, simama. Acha nikuambie, kama uko na mtu mwenye amekushikilia kwa maisha, mwenye anakuonyesha njia, mwenye anakusimamisha, mwenye anakubariki, mwambie asanti. Enda tu hapo mahali na umwambie asanti, nimeshukuru sana. So, si kawaida upate mwanadamu ama upate mtu yeyote akuje na akushikilie kwa maisha yako. Wacha nikuambie, leo natoa testimony. Wacha nikuambie, leo natoa ushuhuda na guys, hamuko tayari, hamuko tayari kwa sababu furaha yenye niko nayo kwa roho. Ukipata mtu mwenye alikushikilia, alikuokolea, alikufanya ukue uonekane hapo nje, aki usiai msahau. So guys, hii video ndio tunaanza. Pressure, pressure. Hata mimi mwenyewe ninajipea pressure. So guys, kuna my, tuseme my destiny, inatoka destiny connector wa my life hapa Nairobi, hapa town ya Nairobi. Alifanya maisha yangu na tufike sasa hivi venye tumefika hapa mahali na nyinyi, na bado sasa hivi mmesubscribe, tumeingia 90K ama 91,000. Guys, kuna mtu hapo nje. So guys, amesema anakuja kuniona aone venye Irene anaendelea. Guys, kuna best friend, wacha niseme hivyo, ni best friend ama nitamuita my sweetheart. Mimi by the way natumianga hiyo majina, best friend, my sweetheart, my love. At least pia feel at least huyu mtu ako kwa roho yangu eh? Juu mtu yeyote mwenye anakusaidia unasamuita love, unasamuita yani ako kama ndugu yako wa roho kabisa, mtu mwenye ako karibu na wewe, yani mtu mwenye unaona tu hapo na nyoka uchukue kitu uchape, si ati ni nyoka ni vimbo, hapana. At least yani ukiwa na shida ako na wewe hapo karibu, anafanya nini? Anakusaidia. So guys, kuna my menda, si ni menda, I think ni menda. So amekuja na ako kwa njia, ako almost kufika. Guys, sitaki kuongea jina yake kwa sababu najua wengi wakimuona watajua ni nani, ni nani huyo. Najua watacomment hapo chini. Watu walikuwa wanampenda, watu walikuwa tulikuwa tunafurahisha mahali, azimacha tulikuwa tunapambisha mahali, na mtu kama alikuwa anatuona na yeye alikuwa anajua leo ni kumoto. Guys, bila kupoteza time, hebu tuende juu time ndio hii guys, kujeni tuende na nyinyi tumchukue. Wacha nikuambie leo hii video kabla nipite kwa hii mlango, kabla nipite kwa hii mlango, subscribe, subscribe, subscribe. Umeshamaliza, finya hapo bell. So tunaenda guys, let's go, let's go, let's go, let's go. Nimefika. Oh my goodness. Tuko wapi? Kucha tuende, kucha tuende. Amesema ako hapa nje.
Aje.
Ah, sasa hii kiatu inanisumbua tena. Ah, Hira! Si ndio huyo? Oh my goodness. Hira!
Ni aje?
Hira!
Eh?
Aje?
Niko fine, uko aje?
Ay, sisi unakaa poa.
Eh? Ukaa poa?
Oh my goodness.
Sasa niji eh? Kwa
Long time.
umekuwa mrembo kata kitu
Oh my God.
hii Nairobi nakupeleka vizuri.
Aki, Aki Hira, long time.
Eh? Eh? Kitambo.
Unajua ni miaka ngapi?
Haijafika 50.
Kuja tuende, kuja tuende. Lakini nimekumiss siku mingi.
Sasa
Leta bagi nikubebee.
chukua hiyo.
Ila
Chunga kuku iko ndani.
umeniletea kuku kwani leo umeiua?
Nimebebea kwa tumbo, nitakupea tu sijali. Eh?
Kuja tuende, karibu, karibu nyumbani. Karibu, karibu.
Wewe ndio unataka utangulie, naweza enda kwa jirani.
Karibu mgeni. Unajua hauwezi enda kwa jirani.
Alafu unajua hii Nairobi, tangulia naweza pata mtu anipige rungu.
Sasa hapa unajua ukiuliza tu mama mwenye ako na kelele sana, wanakupeleka kwangu.
Eh? Eh. Okay, twende. Eh.
So karibu karibu nyumbani.
Asante kwa aje.
Toa viatu alafu uingie kwa supermarket.
Nimekumiss. Nimekumiss. Eh?
We guys, we finally.
Eh.
We wacha tu kujeni tuone niwaambie mambo sasa. Kujeni niwaambie story.
Uko aje lakini mama?
Niko poa, karibu karibu kiti.
Nimekumiss bana.
Karibu kiti, karibu kiti.
Asante, asante.
Welcome.
Ni hug kwanza.
Wewe no, long time, long time. Oh my goodness. Miaka mingi, miaka mingi.
Eh, unafanya kazi hiyo.
We, acha nione comments hapo chini.
Eh? Eh.
Watu waniambie huyu ni nani? Huyu ni nani? Akihira si unakaa poa. Karibu, karibu ni mhaki nifikirie nimehack bosi.
Thank you. Ah! Choma. Ah, ni boss.
Yeah!
Juu mimi nimekuwa boss wako, unajua?
Yaani ni boss.
Your all time sweetheart.
Imagine. Na huyu anafanana na nani?
Eh?
Eh?
Your all time sweetheart.
Unajua wewe karibu uchome unga.
Eh?
Uchome unga mahali karibu kiti.
Eh. Asante, asante.
Wacha nikwambie siku moja karibu Hira achome unga kwa wenyewe.
Eh? Eh.
Juu sasa watoto wakimuona wanakimbia wanasema daddy.
Sasa aje.
Hadi wakamnyoa nywele.
Mm.
But sasa hii amerudi form ni ile ile. Mtu mwenye hajui ni Hira ni nani. Hira, ongea tu at least watu wakujue ni nani kutoka wapi.
Mm. Mm.
Yeah, welcome to my YouTube channel.
Ai mazee. Kwanza kitu ya kwanza nataka watu wa subscribe. Mm.
Amen.
Unachonga mimi nilikuanga pale shamba kwa.
Kulima date.
Nikipost, wana nimelimana mateti bwana.
Ehe.
Lakini wajua sisi na wewe unajua tuwezi wachana.
Wacha nikwambie Hira, akihira tulikuwa kwa video ya Bosire, walikuwa wanatuambia leo kwani hamweki video?
Eh? Eh. Mm. Eh.
Mbona leo Hira ako wapi?
Eh.
Hira anachukua inaitwaje?
Mm.
Baking powder, unakimbia nayo.
Ndio hiyo.
Tunapikia mdosi. Tukimesha kupika anakuambia ati meeting imekanzoliwa.
Eh.
What? Imagine kukimbia kwenye tu tulikuwa tunakimbia hivyo.
Ai maze. Mm.
Guys, aki kama mnatupenda subscribe, waambie sasa, waambie.
Subscribe. Irene Nekesa 31 mama yao. Nao baba yao amekuja.
Amekuja.
Official, yani
Ni Hira Malika kutoka Vihi.
ndio hivyo sasa. Vihi. Ule wa kuku.
Yule wa kuku wa Baha anatoka ushako na kuku analetea mdosi.
Choko. Ai, choko. Mm.
Eh?
Lakini wewe ni mdosi wangu, nimekuchia kama nimekupepea kwa tumbo.
Ah, aki Hira.
Sasa usichue vile utakula.
Hira mimi siamini. Yaani mwambie tulikaa na Hira pamoja mpaka wakasema Hira, Irene, huyo ni boyfriend wako.
Eh.
Yaani kashindwa.
Mm.
Kwani mtu hautakaa tu na mtu mcheke mu nini?
Eh.
Mpaka sasa wanafanya mpaka feelings nakuwa.
Eh.
Lakini karibu tupange harusi but mambo ikaharibika, mdosi akasema hama.
Eh.
So tukifanya nini? So this my friend Hira Malika kutoka Vihi.
Vihi.
Yaani kijana tumechapa naye kazi hapo kwa Bosire, alikuanga anaosha magari. Yaani mdosi akikanyaga hivi, alikuwa anakanyanga ni kama kwa tiles.
Yaani unaelewa?
Gari imeoshwa iko safi inameremeta tu, anakuambia.
Mm. Lakini kuna siku nyingine nilikuwa naosha pale kwa dirisha nikamwagia maji.
Au kulala hiyo siku mshahara ilikatwa.
Ai, asubuhi nakuja hivi naambiwa uliletwa kumwagia watu maji. Sasa.
Sasa kitu yenye ilikuwa inasumbua sana posi, hata si hiyo ya maji.
Eh.
Of course ya maji anaweza sema kweli alikuwa anaosha by mistake ikaingia.
Mm. Ah. Eh. Eh.
Haukujua kama unalala, lakini labda wewe mwenyewe haukuwa unapenda. Unajua tu, umejua posi hajatoka kwa nyumba na unaosha dirisha iko open.
Ukweli kwa
Surely hata Hira wewe mwenyewe hapo ulikuwa unajua tu, ulikuwa haumtaki, haumpendelei vizuri.
ni ujuzi tu ya ile
Alijua tu bosi amelala kwa nyumba, hajatoka kazi iko nje parking, anafungua dirisha anaosha akimwaga maji ndani. Ah, kimemramba.
Yaani unajua mimi niamka asubuhi naye baada na la.
So alafu analala.
Ai, kwa nini si wote tuamke?
Watu waamke wafanye kazi na ni anakulipa.
Wote waamka fanye kazi. Ai, kwani atanilipa aje asipoamka pia?
We, Hira amefanya mambo, acha tukwambie hata si Hira.
Eh?
Aki tumefanya mambo tukiwa na Hira.
Ah, vitu mingi sana.
Yaani tumecheza kama sisi, wacha nikwambie.
Ai. Mm.
Alafu Hira kitu yenye ifanya bosi akasirike na wewe.
Mm.
Watu watoto wanakuita daddy.
Kufanana kuko, unaelewa?
Hira wanatoshana na bosi.
Mm. Kufanana.
Hira amenyoa kama yeye. Luku inachapa kama yake.
Hira, kwani mna compete na boss?
Hapana, unajua.
Bosi akikuja anaona watoto haumkimbililii, wanakimbililia Hira.
Yeah.
Ati Hira, Hira, mimi naenda na Hira.
Ile bond eh?
Hata anamlilia. Kwanza Matches anakuwa analia, anakimbia anasema nataka kwenda na Hira.
Eh. Mm. Lazima nijifiche.
So, mdosi akaona hapa tuko na competition.
Mm.
Tuko na competition sana kwa sababu hata bibi yangu simuoni vizuri.
Eh?
Juu kila kitu luku, kila kitu ilikuwa inafanana na nani?
Eh.
Na Hira.
Bosi. Mm.
He, nini? Wanasemanga height ama ufupi.
Height. Height.
Mnatoshana.
Eh. Eh. Eh.
Alafu mdosi akaamua akakasirika akamnyoa nywele. Ndio nini tofauti ikue ya baba wa nyumba na nani na shamba boy.
Watoto wajue na shamba boy. Eh, hiyo jina mzuri hapo.
But sasa hiyo haikuwa shamba boy. Ila wewe ulikuwa unaendesha hadi magari unasema shamba boy. Na Hira akichukua gari unapata ameingia village market, ameenda amebaia watoto, na Hira ulikuwa unatoa pesa.
Eh. Mm.
Ni kama ulikuwa unaosha kwa gari ukitoa do. Juu sasa huwezi tembea na watoto wa bosi amenunua hadi bisa.
Sasa kama nilikuwa nafanya kazi kwa mdosire sasa.
But kitu yenye nimesahau, mtu akilima kwa shamba anakula nini?
Mm. Mm. Hapo kwa shamba.
Akikula kwa mahindi anakula wapi?
Hapo kwa
Akikulima kwa nyumba anakula wapi?
hapo.
So wewe una expect mtu alime kwa gari akose kukula pesa?
Ala.
Na hapo tu pesa inawekwa hapo, inapangwa. So unasipanga tu, unampangia vizuri.
Pesa mingi. Eh, unapanga kidogo kidogo eh.
So guys, huyu ndio Hira wa Fihi kutoka Vihiga, yani Hira Malika.
Mm.
Tulikuwa tunamuita Kulima Cadet, tulikuwa tunamuita Rasi Kijana.
Yaani ai.
So finally amekuja kunitembelea.
Eh.
Wacha nikuambie testimony moja, ama wacha niwaambie tu kitu moja. Hira ndio aliniweka kwa life ama limelight ya kuonekana
Madem Bahatis.
the Bahatis.
Kumbe
Najua watu wanajiuliza swali sana hapo, wanashinda what is happening, what is going on.
true. True. Eh.
But wacha niwaambie hii na sitawadanganya.
Mm.
This is the best guy. Unaona venye ana smile?
Mm.
Mtu mwenye anataka mtu, niko hapa.
Ndio. Mm. Ndio unaniona?
Nikupe for free. Ni kijana handsome, kijana amejituma, kijana unaona look.
Bidii kila kitu. Niuzie sera. Eh.
Yeah, but sasa Instagram sio kama umeingia.
Instagram. Si unajua mama ana come in, si unajua uliniacha. Juu unajua kidogo. Sasa si unaona naenda kupata saa hii, tukienda Instagram hivi, tunaenda Instagram kama couples, unaelewa? Ah, na party nayo.
Unafungua very soon.
Mm.
So Hira anakuja, anafungua Instagram, afungue YouTube, tutakuwa tunachapa video hapo daily, tunawafurahisha, tunaweka channel zetu zina grow.
Kila yani ah, true.
At least pia mnatusupport hapo nje sana, lakini tunataka tena muendelee more, at least support kijana yetu Hira Malika kutoka Vihiga.
True. Mm.
Ni mtu amenishikilia. Acha niwaambie, unajua mtu mnakaanga naye pamoja inakuwa ni kama hata ndugu yako, anakusaidia, mnasaidiana for mind, tuseme for business nini nini.
True. Mm.
So si kawaida mtu kukaa hata mahali mwaka mmoja ama hata miezi mbili na mtu, mnachekanga, mnakula.
Ukweli. Eh.
Unaona ni miaka tulikaa na Hira, tulichapa Hira, tulichapa, tulikaa kabla kuja na Jen, tulikuwa tunakaa na Hira.
Na tujai kosana, tujaishikana mashati. Eh?
So ni venye sasa mtoto mwingine aliongezeka, sasa tukaona Hira kwa upande wa kupika itakuwa ngumu, Irene yako na mtoto Jesse anapembeleza, so itakuwa ngumu, acha tuongezee mtu mwingine ndio Hira at least amaintain hapo, gari zinakuwa safi, alafu compound inakuwa safi.
Yeah. Ukweli, yeah. Kabisa.
Na pia alikuwa anatusaidia upande wa kuenda soko, kukuja kututengenezea vitu za kupika, kuosha nyumba alikuwa anaosha wakati mwingine.
Kila kila. Eh, sasa siwaambie mwenye anatanipata. Unaona najua vitu mingi.
Hira anafanya kila kitu.
I can do everything.
Hira ni msafi kwa kusukua.
Hata si ananiona.
Ayayayaya.
Eh?
Wacha nikuambie, Hira tulikuwa tunafanya kazi na yeye, kila kitu anafanya, tena si mtu wa madharau.
Mm.
Unamwambia Hira, fanya hivi. Yes auntie. By the way walikuwa ananiita tu yes auntie.
Eh, si unajua kina maji si kwa mezani. Sasa mimi nilikuwa najua.
Yes auntie.
Yeah, yes.
Asema Hira auntie. Yes pia auntie.
Auntie, yeah.
Hira kijana wa Vihi.
Auntie, yeah.
So tulikuwa tumezoea, si kuzoeana ile mbaya, ile kusomea tu, tumepeana tu heshima tu, yani hata wadosi wakituacha waende, hatuna shughuli.
Mm. Kulikuwa tuna kabond fulani ya. Mm.
Unapata msikaike mahali ati mnashinda kukombana. Sina Hira, hata ungejua kama watu wanakombananga.
Mm.
Hata kama sikiwa zetu siko hapo mahali tunaongea tu, na Hira hapa si umefanya mbaya.
Bwana, ukweli.
Auntie hapa naona umefanya mbaya.
Mm.
Ilikuanga hivyo. Alafu inaisha, tunarudi kwa story yetu kama kawaida. So guys, huyu ni mtu mwenye ameniweka kwa light sasa hivi venye mnaniona hivi, tuseme hivyo, ni yeye alikuwa mwanzilishi wa maisha yangu, kuniweka kwa light, kwa limelight, tuseme kwa limelight.
Yeah, true. Yeah, limelight.
So guys, make sure mme subscribe to my YouTube channel. Guys, continue tomorrow.
Bye.